Jijini Dar es Salaam, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimempongeza mwandishi wa habari na mtangazaji wa Azam Media Faraja Sendegeya baada ya kupata tuzo ya umahiri wa uandishi wa habari kipengele cha haki za binadamu na utawala bora. Huu ni mwendelezo wa kile kilichojiri Juni 29 wakati waandishi saba na watayarishaji wa vipindi vya Azam Media walipopata tuzo za umahiri wa EJAT kwa mwaka 2018 zinazoratibiwa na Baraza la Habari Tanzania MCT. Katika hafla fupi ya kumpongeza Faraja leo hii, mkurugenzi wa LHRC Anna Henga amesema tuzo hii inaashiria nguvu ya vyombo vya habari kuzitambua na kuziandika habari zinazohusu haki za binadamu, huku pia mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando na mwanahabari Faraja Sendegeya wakitoa neno la shukrani.
Haki za binadamu wavutiwe kuandika habari za haki za binadamu, kwa sababu kila kitu tunachoongea ni haki za binadamu. Ukiongea kodi ni haki za binadamu, ukiongea ardhi ni haki ya binadamu, ukiongea biashara ni haki ya binadamu ya biashara. Kwa hiyo tukasema tutie moyo watu waendelee. Kwa hiyo walivyoshinda Faraja, siku tulikuwepo na nilimkabidhi tuzo pale mbele, lakini na timu yangu tukasema tuje tumpe zawadi kuonyesha kama tumefurahi sana. Tumpe zawadi ya keki, tukate pamoja keki dakika chache, lakini pia tumemletea cheti cha kwamba tumetambua yeye kupata hiyo tuzo. Lakini pia tutakula na awadizi wengine na nyewe atawalisha keki, basi tufurahi pamoja.
Story ambayo ilinipa ushindi mpaka nimepata tuzo ilihusu haki ya wanawake kupata ardhi katika kijiji cha Itilima huko, ambapo wanawake akiolewa yeye anajua ameolewa na akiachika basi ndio ameachika, anaacha kila kitu. Sasa kuna mama mmoja aliolewa akampenda sana mume wake, familia ya yule mama walimpa mali, yani ardhi na kila kitu. Akaenda kwa mume akamkabidhi kila kitu mume wake. Kwa mume akaweka kwa majina ya kwake, alafu vingine akauza, vingine akawapa familia yake, alafu akatoweka. Kwa yule mama akabaki stranded, hana kitu chochote. Sasa hapa ndio nilikuwa najaribu kuangalia nguvu ya hati miliki ya kimila kwa mwanamke.
Kutuletea keki na hasa recognition nzima ya vile ambavyo Faraja amefanya, hasa tukizingatia kile ambacho amekielezea, hadithi iliyo story ambayo ameifanya ambayo imetokea katika kufanikisha au yeye kupata tunzo. Ni mfano mzuri tu wa hali halisi ya kufanya kuwaelimisha wananchi kwa ujumla. Masuala ya matatizo ambayo wanawake wajane, wanawake wanaoachwa wanajikuta wakiwa wamepoteza haki zao ni masuala muhimu sana nchini kwetu.